Bismillahi rahmani rahim. Anauliza muulizaji, je, ni sunna kufunga mwezi wa Shaabani ama la?
Bismillahi rahmani rahim. Aljawab الصحيح إنه يستحب صيام شعبان لما روي من حديث عائشة رضي الله عنها قالت: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر إلا رمضان وما رأيته أكثر صياما منه في شعبان. الحديث رواه البخاري ومسلم وغيرهما. Sahihi katika jawabu na fatwa ni kwamba inapendekezwa, yani sunna, kufunga mwezi mtukufu huu wa Shaaban. Tunasema mtukufu kwa sababu umekaribiana na mwezi wa Ramadhan na kabla yake mwezi mtukufu wa Rajab. Kwa hivyo nao pia una ubora wake, kwa kuwa pia ni sunna kufunga ndani yake. Iliyothibiti katika hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, kama katika Sahihi al-Bukhari na Muslim, amesema Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, siyamuonapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga mwezi kamili isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Kwa maana alikuwa anafunga sana somu, lakini hakamilishi mwezi mzima isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Wama raaituhu akthara siyaman minhu fi Sha'ban, na sijamuona akifunga sana mwezi mwingine kulikoni mwezi wa Sha'ban. Kwa hivyo hiyo ni hadithi sahihi inaonyesha wazi kwamba kuna fadhila na ni ubora na ni sunna kufunga mwezi huu wa Sha'ban kwa kadri atavyowezeshwa mtu kufunga na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ni kama vile ilivyokuwa katika swala, kuna sunna zinatangulia kabla fardhi na sunna zinakuja baada ya fardhi. Kwa hivyo kabla Ramadhani kuna sunna kufunga mwezi wa Shaaban, na baada ya Ramadhan kuna sunna kufunga siku sita za Shawwal. Idhan fahiya min as-siyami alladhi yaqumu maqama as-sunani al-qabliyati wal-ba'diyati, ni kama vile mfano wa sunna zinazokuwa kabla na sunna baada. Kwa hivyo ni sunna kufunga mwezi huo wa Shaaban, na ziko dalili nyingi katika hilo. Wa huwa taban qawlu al-ibadhiyyati wal-hanafiyyati wal-malikiyyati wa-shafi'iyyati wa jama'atin min al-hanabila. Ni kauli sahihi katika fatwa katika madhhabu ya Ibadhi na Hanafi na Maliki na Shafi'i na kundi kubwa katika wanachuoni wa madhehebu ya Hanbali. Japokuwa kuna Hanbali wengine, madhehebu ya Hanbali wanaona kwamba hakuna kupendekezwa kufunga siku hizo za mwezi wa Shaaban, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga baadhi tu ya siku, yani hakuwa akifunga, walam yakun yasum ala sabili almudawama ala ra'yi ba'd alhanabila, alikuwa hafungi katika njia ya kudumisha funga hiyo kwa mujibu wa rai za baadhi ya maulama wa Hanbali. Lakini sahihi katika jumhuri maulama ni kwamba ni sunna kufunga mwezi wa Shaaban. Wallahu ta'ala alam.